Kizazi kiovu na cha uzinzi kinaomba ishara,
But none will be given to it except the sign of the prophet Jonah.
lakini hakitapewa ishara yeyote isipokuwa ile ishara ya nabii Yona.
For as Jonah was in 3 days and 3 nights in the belly of a huge fish,
Kwa maana kama vile Yona alikuwa ndani ya tumbo la nyangumi kwa muda wa siku 3 mchana na usiku,
so the Son of Man will be in 3 days and 3 nights in the heart of the earth.
vivyo hivyo mwana wa Adamu atakuwa katika moyo wa nchi siku 3 mchana na usiku.
The men of Nineveh will stand up at the judgment with this generation and condemn it.
Siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama pamoja na kizazi hiki na kuwahukumu,
For they repented at the preaching of Jonah.
kwa maana wao walitubu katika mahubiri ya Yona.
And now something greater than Jonah is here.
Na tazama, hapa yupo yeye aliye mkuu kuliko Yona.
The queen of South will rise up at the judgment with this generation and condemn it.
Malkia wa Kusini atasimama wakati wa hukumu na kukihukumu kizazi hiki,
For she came from the ends of the earth to listen to Solomon's wisdom, and now something greater than Solomon is here.
kwa kuwa yeye alikuja kutoka miisho ya dunia ili kusikiliza hekima ya Solomoni, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Solomoni.
When an impure spirit comes out of a person, it goes through an arid place, seeking rest and does not find it.
Pepo mchafu anapotoka mtu hutangatanga katika sehemu zisizo na maji akitafuta mahali pa kupumzika, lakini hapati.
Then it says, I will return to the house I left.
Ndipo husema, nitarudi kwenye nyumba ile, nitarudi kwenye ile nyumba yangu niliyotoka.
When it goes and takes with its, okay, again, verse 44. It says, I will return to the house I left. When it arrives, it will find the house unoccupied, swept clean and put in order.
Anasema naye arudipo huikuta ile nyumba ikiwa tupu, imefagiliwa na kupangwa vizuri.
Then it goes and takes with it seven other spirits more wicked than itself.
Kisha huenda na kuwaleta pepo wachafu wengine 7 wabaya zaidi kuliko yeye,
And then they go into it and live there.
nao huingia huko, nao huingia na kuishi humo.
And the final condition of that person is worse than the first.
Nayo hali ya mwisho ya mtu yule huwa mbaya zaidi kuliko ile ya kwanza.
That's why it will be, that is how it will be with this wicked generation.
Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki cha uovu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The danger of lack of faith
Hatari ya kukosa imani
or lack of believing.
ama kukosa kuamini.
The consequences of lack of believing.
Madhara ya kutoamini.
That is what I want to speak today.
Hicho ndicho nataka nizungumzie leo.
Precious people.
Watu wa dhamana,
The consequences, for those who are writing,
madhara kwa wale ambao wanaandika ya kukosa imani,
of lack of faith. You can give it so many titles. The consequences of lack of salvation.
madhara ya kukosa wokovu,
The consequence of lack of faith.
madhara ya kukosa imani,
The consequences of lack of believing.
madhara ya kutoamini,
The danger of lacking faith in your life
hatari ya kukosa imani katika maisha yako katika saa hii haswa.
at this particular hour. Because these are the Pharisees and the teachers of law.
Kwa maana hawa ni Mafarisayo na walimu wa sheria, wanamwendea Yesu na wanamuuliza Yesu, Bwana, mwalimu mwema,
They approach Jesus and they are asking Jesus, Master, good teacher, we want to see a sign from you.
tunataka tuone ishara kutoka kwako.
Why were they asking a sign?
Kwa nini walikuwa wakiuliza ishara?
Because they did not believe he was the Messiah.
Kwa sababu hawakuamini kwamba alikuwa Masihi.
They did not believe that he is the Son of God.
Hawakuamini kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
And so they were asking for a sign.
Hivyo basi walikuwa wakiomba ishara.
Hallelujah.
Haleluya.
But you look at the Bible,
Lakini unapotazama Biblia,
they had seen Jesus performing miracles in the synagogue.
walikuwa wameshamuona Yesu akifanya miujiza kwenye sinagogi.
Hallelujah.
Haleluya.
They saw the cripples walking as we have seen here today.
Walikuwa wakiona, waliona viwete wakitembea kama jinsi ambavyo tumeona hapa siku ya leo.
The blind Like you have seen where what has happened just little, the visitation that you have seen here.
Kama jinsi ambavyo tumeona katika mkutano ambao mtembeleo ambao tumeona hapa.
A man walk in the fields when it is so silent, there is nothing happening.
Mtu anatembea kwenye uwanja wakati ambapo umenyamaza kabisa, hakuna chochote kinatendeka,
And then lays up his prophetic left hand
na kisha anainua mkono wake wa kiunabii wa kushoto
and said, I have decreed the blood of Jesus.
na kusema ya kwamba nimetangaza damu ya Yesu.
And all of a sudden, a super historic visitation visit the meeting.
Na ghafla bin go, mtembeleo wa kihistoria mkuu kabisa unatembelea mkutano, na kisha unaona viwete wakitembea.
And you see the cripples walking. Just the other day, we had a very powerful Thanksgiving service
Siku nyingine iliyopita tulikuwa na ibada kuu sana ya shukrani,
where the two mega prophets walked with 183 cripples.
mahali ambapo manabii wakuu sana wa Bwana walitembea na viwete 183,
And this generation want to pretend that they cannot see.
na kizazi hiki wanataka kujifanya eti hawawezi kuona.
They are like the Pharisees.
Wao ni kama Mafarisayo, wanauliza ishara zaidi
They are asking for more sign that they can believe that this is the right church.
ya ili kwamba wakapate kuamini kwamba hii ndio kanisa inayofaa,
That these are the messengers of the Bible.
ya kwamba hawa ndio wajumbe wa Biblia.
The consequences of lack of faith, lack of believing, because you want a physical evidence.
Madhara ya kutokuwa na imani, kutoamini, kwa sababu unataka kuwa na ile ushahidi halisia.
When God approached man
Wakati Mungu anakutana na mwanadamu
after the fall of the Garden of Eden,
baada ya mwanguko kwenye shamba, kwenye bustani la Edeni,
he decided to approach man in two ways.
aliamua kukutana na wanadamu kwa njia mbili.
Number one, through these signs and wonder.
Ya kwanza, kupitia ishara hizi na maajabu.
When you see this crowd, this happened in the Old Testament.
Unapomuona wingu huyu, haya yalitendeka katika Agano la Kale.
This is the crowd of God in the time of Moses
Huyu ni wingu wa Mungu katika wakati wa Musa,
that visited the children of Israel, carried them into the promised land.
ambaye aliwatembelea wana wa Israeli, akawabeba kuwaelekeza kwenye nchi ya ahadi.
The Bible says he carried them with the wings of his glory.
Biblia inasema kwamba aliwabeba kwa mabawa ya utukufu wake.
During the day, he was a shield to them.
Katika siku alikuwa kivuli kwao,
And during the night, this speaker imenyamaza.
na wakati
And during the night,
wa usiku
the fire of the Lord was light to them.
moto wa Bwana alikuwa nuru kwao.
Hallelujah.
Haleluya.
This cloud walked with Moses.
Wingu huyu alitembea na Musa
Look, look, look at me. Until they entered,
hadi walipoingia,
and still they did not believe.
na ilhali
They did not believe that God was walking with them.
hawakuamini ya kwamba Mungu alikuwa akitembea pamoja nao.
You know, sometimes you reach a place that unaona mambo ni kawaida.
Wakati mwingine nafikia mahali ambapo unaona mambo ni kawaida, kisha unaanza kukosa imani.
Then you start losing faith. And then the Bible says, when God is approaching us, He is approaching men.
Na kisha Biblia inasema wakati Mungu anakutana nasi, wakati anakujia wanadamu, anatumia njia mbili.
He uses two ways. He uses the word of God.
Anatumia neno la Mungu.
Number two, he uses signs and wonder.
Jambo la pili,
Look, look, look at me. Wachana speaker.
yeye hutumia ishara na maajabu.
Look at me. He uses these signs and wonder.
Anatumia ishara hizi na maajabu, na kisha
And then he uses the word of God.
anatumia neno la Mungu.
The word of God is God himself.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe.
Everyone look at me.
Kila mtu mtazame.
It is full of promises. Imejaa ahadi.
Limejawa na ahadi.
The words of God are full of promises.
Neno la Mungu limejawa na ahadi.
The words of God will never fail.
Maneno ya Mungu kamwe hayataanguka.
Whatever he promised, we remember Abraham.
Chochote ambacho aliahidi mnakumbuka Abrahamu,
It doesn't matter how long it is stayed. You know, ilikaa bila kutimia.
haijalishi muda upi ambao ilikawia kabla ya kutimia.
Hallelujah. Can we use this one?
Haleluya,
Wachana nayo. Let us just use one because we're about to finish. Hallelujah.
haleluya.
Look at me.
Nitazame Mafarisayo, kila mtu tazama hapa,
The Pharisees, everybody look at me. Everybody look here. They were the teachers of the word of God.
walikuwa ndio walimu wa neno la Mungu.
They were the keeper of the five books of Moses.
Wao ndio walikuwa wakihifadhi zile vitabu tano za Musa.
They knew what the word of God had said.
Walijua kile ambacho neno la Mungu lilikuwa limesema,
But the word of God could not raise their faith.
lakini neno la Mungu halingeinua imani yao.
So they did not believe.
Hivyo basi hawakuamini.
Even when the Messiah came and started to do the work of the cross,
Hata wakati Masihi alipokuja na akaanza kufanya kazi ya msalaba, hawakuamini.
they did not believe. But look, look, look. They were reading the Bible every day in their synagogue.
Lakini tazama, walikuwa wakisoma Biblia zao kila siku kwenye sinagogi zao, kama jinsi ambavyo unasoma Biblia zenu.
Like you are reading your Bible. Now make Sure jirani halali.
Hakikisha kwamba jirani halali.
Because he si lullaby, hata na shout sana, si ndivyo? Hallelujah.
Haleluya.
Look, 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 look.
Tazama.
Everyone look at me.
Kila mtu tazame.
He's saying they were reading the Bible, the scroll,
Anasema walikuwa wakisoma gombo
on a daily basis in their synagogue.
kila siku katika sinagogi zao.
Look, look.
Tazama.
There is danger. Everyone look here. Because if you don't watch out,
Tazama, kwa maana iwapo hutakuwa makinifu, miujiza hii ambayo tunayo,
these miracles that we have, if they will not help you to believe in God,
iwapo haitakusaidia ukaamini Mungu ya kwamba ikapate kuinua imani yako, basi ana mpango mwingine kwa ajili yako, kwamba umeona pale chini.
to raise up your faith, He has another plan for you that you have seen there downward there. He is saying, look, look here.
Anasema tazama,
They were looking for a way of killing Jesus.
walikuwa wakitafuta njia ya kumuua Yesu.
And so they were looking for a sign to bring an accusation.
Hivyo basi walikuwa wakitafuta ishara ili wakalete mashtaka.
The motives of their hearts were evil
Nia za mioyo yao ilikuwa michafu na ovu,
and wicked. The intention was not holy.
nia haikuwa takatifu.
So when they approached Jesus, they were asking for a sign.
Hivyo basi walipomwendea Yesu walikuwa wakiuliza ishara, na kisha Yesu anawaambia,
And then Jesus telling them, if you cannot see what I have done,
iwapo huwezi kuona kile ambacho nimetenda,
if you cannot see what you have done, then I will not show you any more sign.
iwapo huwezi kuona kile ambacho nimetenda, basi sitaonyesha ishara yoyote ile.
What was the message?
Ujumbe alikuwa akiwaambia
He was telling them, those who are able to see,
wale ambao wana uwezo wa kuona
they are born again Christian.
ni Wakristo ambao wameokoka, ni waamini, waamini ambao wamepokea Injili, wamekwisha ona viwete wakitembea,
They are believers. They have received the gospel. They have seen the cripples walking. They believe in the gospel of the blood and the cross.
wanaamini katika Injili ya damu na msalaba.
So which more signs are you waiting to approve that this is the right way?
Hivyo basi ni ishara zipi ambazo mnasubiri kwenye nyinyi mkapate kujua kwamba hii ndio njia inayofaa?
Look, look, look at me.
Tazama hapa.
If you can catch this and not, even if you don't like it, it's good, but if you understand this.
Iwapo unaweza kushika hii na uelewe, basi hata kama utaandika ni vyema.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we focus here and stop all those things?
Wacha tulenge hapa na tuache mambo mengine yote.
And all those things you are doing. We just focus here.
Nitazame tu.
He tells them, the sign that I will give, you will be given to you.
Anawaambia ishara ambayo itapewa kwenu mkinitazama, haleluya, itakuwa ni ishara ya Yona.
Looking at me. Hallelujah. Will be the sign of Jonah. Look here.
Tazama hapa, Yona alitumwa Ninawi na ujumbe.
Jonah was sent to Nineveh with a message. And I can see those who are not concentrated. I can see your body language. Look here. He was sent to Nineveh,
Alitumwa Ninawi
to the nation of a pagan king,
kwa taifa ambalo ni la mfalme kafiri, mwabudu sanamu.
an idol worshiper. They were not Christian.
Hawakuwa Wakristo, hawakuwa wameokoka.
They were not born again. Jonah was sent in Nineveh,
Yona alitumwa Ninawi
and he was sent with a message very clear.
na alitumwa na ujumbe ulio wazi kabisa ya kwamba nenda kawaambie Ninawi
Go tell Nineveh to repent their sin.
wakapate kutubu dhambi zao.
Go tell them to repent.
Nenda ukawaambie watubu.
They were never given a chance to see a cripple walking or a blind eye seeing.
Hawakupewa nafasi ya kuona kiwete akitembea ama macho ya kipofu yakiona.
There was not such a chance like we have been given today as a church.
Hakukuwa na nafasi kama hiyo, kama jinsi ambavyo tumepewa leo kama kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
They were not given a chance.
Hawakupewa nafasi, lakini waliambiwa
But they were told, how many days before judgment they were told?
siku ngapi kabla ya hukumu?
40 days.
Siku 40.
And this city will go down in judgment.
Na mji huu utaanguka kwa hukumu.
Jonah, I don't want to talk about how he resisted.
Yona,
I don't want to talk about that.
sitaki kuzungumzia jinsi ambavyo alikataa,
But he finally landed in Nineveh
lakini hatimaye alitua Ninawi
and told Nineveh that in 40 days, if you will not repent with sackcloth,
na akawaambia Ninawi ya kwamba katika siku 40 iwapo hamtatubu kwa vazi la gunia,
mutoe hizi manguo zenyu muweke magunia.
mtoe hizi manguo zenu mkavalie gunia kwa siku 40,
In 40 days, the judgment of God is coming.
hukumu ya Mungu inakuja.
It was short and clear like that.
Ilikuwa rahisi na waziwazi namna hiyo.
They did not ask, ametoka kabila gani?
Hawakuuliza ametoka kabila gani, ya kwamba yeye ni wa huduma gani.
Yeye ni wa ministry gani? They were not even believers.
Hata hawakuwa waumini, hawakuwa Wakristo.
They were not Christians. Hallelujah.
Haleluya.
They had not seen the wonders that we have seen here.
Hawakuwa wameona ishara ambazo tumeziona hapa.
In 40 days, if you don't repent, the judgment of God is coming.
Kwa siku 40 iwapo hamtatubu, ya kwamba hukumu ya Mungu inakuja.
The pagan king of Nineveh,
Mfalme kafiri wa Ninawi baada ya kusikiza
after listening, he was able Hallelujah.
Haleluya.
If an unbeliever can see a cripple walking,
Iwapo mtu asiamini anaweza kuona kiwete akitembea, hicho ni jambo lingine.
that is something else. But they did not see a cripple walking.
Lakini hawakuona kiwete akitembea, walisikiza tu
They just listened and heard that that message is different.
na kusikia kwamba wakasema kwamba huo ujumbe ni tofauti, na kwamba tubuni, tubuni, Masihi waja.
Repent! Repent! The Messiah is coming. That voice is different.
Sauti hiyo ni tofauti.
You don't need to see a sign.
Hauhitaji kuona ishara, utajua kwamba hii ni tofauti.
You will know that this is different. The pagan king of Nineveh listened to Jonah.
Mfalme ambaye ni kafiri wa Ninawi alimsikiza Yona, na unajua kwamba Yona alikuwa mtu wa kutotii, alikuwa mtu ambaye hakutii Bwana.
And you know Jonah was a disobedient servant. Si alikuwa amedisobey kwanza. Hallelujah.
Haleluya.
But now finally he landed there.
Lakini sasa hatimaye alitoa pale, wakati walipokea ujumbe
When they received the message that there is need for you to repent,
ya kwamba kuna hitaji kwako wewe kutubu.
all of us need to bring repentance.
Sisi sote tunahitaji kuleta toba.
When they received, they believed that it was from God.
Walipoipokea waliamini ya kwamba ilikuwa toka kwa Mungu.
After believing that it's from God,
Baada ya kuamini kwamba ni yatoka kwa Mungu, walivua mavazi yao na wakavalia vazi la gunia, na kwa siku 3 walifunga pamoja na wanyama wao.
they removed their clothes. They wear sackcloth. And in 3 days, they fasted with their animals. No animal was going to eat.
Hakuna mnyama yeyote aliyekwenda kula.
Wakavalisha mpaka wanyama mangunia.
Wakavalisha mpaka wanyama magunia kwa siku 3.
For 3 days, in the history of the Bible, Nineveh is the only city and town and country
Katika historia ya Biblia, Ninawi ndio mji tu wa kipekee na taifa
that ever brought a national repentance.
ambalo kama walileta toba ya kitaifa
From the least, from the highest to the least.
kutoka kwa wale wakuu hao na wale wa chini na wanyama wao.
Na wanyama pia. Wakafunga saumu. Wakafunga saumu, wakavaa mangunia, alafu wakatubu siku tatu. For 3 days they observed holy fast.
Kwa siku 3 walipata kufunga kitakatifu.
Then it was recorded in heaven
Basi ikawekwa rekodi mbinguni
that they have obeyed God.
kwamba wamemtii Mungu.
Let us clap to Jesus.
Wacha tupige Yesu makofi.
It was recorded.
Ilinakiliwa.
The only country that has conducted the national repentance.
Taifa la pekee ambalo limeleta toba ya kitaifa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
They did not see a cripple walking.
Hawakuona kiwete akitembea.
They did not hear the word. Ati sasa akaanza crusade ama open air.
Hawakusikia neno ati kwamba alianza mkutano wa hadhara akaanza kusoma Biblia.
Sasa wakaanza kusoma Biblia. Because when God is approaching men,
Kwa sababu Mungu anapokuja, anapoenda kwa wanadamu, atatumia Biblia hii.
atatumia Biblia hii. Bwana asifiwe. Ya pili atafanya muujiza ili alete moyo wako kuamini. Bwana asifiwe. He is just drawing you to believe.
Anakuvutia ukapate kuamini.
You believe the gospel and then you are baptized, then you are saved.
Uamini Injili na kisha unabatizwa na basi unaokolewa.
That is the book of Mark 1:15.
Hicho ni kitabu cha Marko 1:15.
But there is a problem of this generation, of the generation called Gen Z.
Lakini kunayo shida ya kizazi hiki, kizazi kiitwacho Gen Z.
Hallelujah.
Haleluya.
They don't believe the gospel of the cross.
Hawaamini Injili ya msalaba, wanataka injili nyingine, injili ambayo haina nguvu, haiwezi kukuokoa.
They want another gospel. The gospel that has no power. And it cannot deliver you. You go there when you are sick, you come out when you are sick.
Unaenda pale wakati ambapo wewe ni mgonjwa, unarejea ukiwa mgonjwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And when you go there, they will ask you for money.
Na unapoenda pale watakuuliza ukalete pesa, ya kwamba kama una pesa huwezi ingia pale.
Ati kama hauna pesa huwezi ingia pale. And it is shocking.
Na ni ya kushangaza
Utakuta unauza vitambaa na maji na vifagio, ili hali damu ya Yesu ililipiwa bure bila malipo msalabani.
ya kwamba utakuta wanauza vitambaa na maji na vifagio, hali damu ya Yesu ililipa bure bila malipo msalabani.
Na wanatoka hapo wakiwa tu viwete. But you go to the meeting of the Lord after repentance.
Lakini unaenda kwenye mikutano ya Bwana baada ya toba, wakati ambapo umetubu dhambi zako, au uhitaji mtu yeyote akuguse, au uhitaji kamwe, unahitaji tu kuinua mikono yako tu.
When you have repented your sin, you don't need anybody to touch you. You don't need it. You just need to raise up your hand when the mega prophet are decreeing,
Wakati manabii wa kutana wa Bwana wanatangaza,
and then the power of God come and touch you.
na kisha nguvu za Mungu zinakuja na kukugusa,
And then the cripple started to walk in our midst.
na viwete wakaanza kutembea miongoni mwetu.
Why is this happening?
Ni wapi ambapo mambo haya yanatendeka?
Because of repentance.
Ya mambo haya yanatendeka kwa sababu ya toba.
Hallelujah.
Haleluya.
Before we come to repentance, we are talking about the consequences of lack of faith.
Kabla tuje kwa toba, tunazungumzia kuhusu madhara ya kutokuwa na Imani.
So he tells them, the sign that will be given, it is of Jonah.
Hivyo basi anawaambia ya kwamba ishara ambayo mtapewa ni ya Yona.
What happened in the belly of the fish?
Nini ambacho kilitendeka kwenye utumbo wa nyangumi kwa siku 3?
In 3 days, if you read very well, what Jonah was speaking there,
Iwapo utasoma vyema kabisa yale ambayo Yona alikuwa akizungumza pale.
Jonah was repenting there in 3 days and under the belly of the fish.
Yona alikuwa akitubu kule ndani kwa siku 3 chini ya utumbo wa nyangumi.
Hallelujah.
Haleluya.
When you don't hear what God is telling you,
Wakati ambapo utasikiza kile ambacho Mungu anakwambia,
God has a way of speaking to men.
Mungu anazo njia za kumzungumzia mwanadamu.
Perhaps what you are going through right now in your life,
Pengine kile ambacho unapitia sasa hivi katika maisha yako, Mungu anakuzungumzia,
God is speaking to you. But you are still seeing ati Mungu ameniacha.
lakini ungali unaona kwamba Mungu ameniacha, eti Mungu ameniachilia.
Bado Mungu ameniachilia. Kwa nini tu napitia hii mambo peke yangu?
Kwa nini ninapitia mambo haya peke yangu?
You are starting to complain.
Unaanza kulalamika.
Look here.
Tazama hapa,
Learn to see God in everything in your life.
jifunze kumuona Mungu katika kila jambo maishani mwako.
Everything God allowed to happen in your life is a gospel.
Chochote ambacho Mungu anaruhusu itendeke maishani mwako ni injili.
He is speaking to you because you refuse to listen when the word was being preached there.
Anazungumza nawe kwa sababu ulikataa kusikia wakati neno lilikuwa likihubiriwa pale.
Now he allowed the enemy to tempt you.
Sasa anaruhusu adui ya kujaribu.
Hallelujah. He allowed you to pass through some persecution,
Haleluya. Anakuruhusu ukapitia kukataliwa fulani,
some diseases, some lack, anything you're going through.
baadhi ya magonjwa ama kukosa, mambo yote ambayo unapitia, ile shida za ndoa.
The marriage tussles. Hallelujah.
Haleluya.
God does not hate you.
Mungu hakuchukii.
Hakuchukii. Hata venye unakosa chakula, unakosa kazi, ni Mungu anakuongelesha. God is speaking to you
Mungu anazungumza nawe
because you have refused to see the cripples walking and then believe the gospel.
kwa sababu umekataa kuwaona viwete wakitembea na kisha uamini injili.
Now he is speaking you in another language.
Sasa anakuzungumzia kwa lugha nyingine.
Why?
Kwa nini?
Because you stop believing in the gospel.
Kwa sababu ulikoma kuamini injili, uliacha.
Uliacha. Now you are believing in another gospel.
Sasa unaanza kuamini injili nyingine.
Ati ukipata shida kuna mtu anaweza kusaidia. Ati mtu wa familia ama rafiki. Unajua mimi niko na marafiki wengi. Nikiwa kwa shida najua watanisaidia. Ujue umepotea njia. You have refused the gospel.
Umekataa injili.
Ati unajua kwetu kuna ule brother yetu ambaye anakaa sijui Mombasa, anakaa sijui wapi. Unajua tukikuwa na shida yeye unapigia tu simu tu anakutumia kwa pesa. That is another gospel.
Hiyo ni injili nyingine.
You have stopped believing in God, you are believing in people.
Umekoma kumwamini Mungu na kuanza kuamini wanadamu.
You are believing in your job.
Unaamini kazi zenu.
And we agree you have a good job.
Tunakubaliana kwamba uko na kazi nzuri na unazo pesa.
And you have money. I don't know what you have.
Sijui kile ambacho unacho,
But that thing will come to an end.
lakini hicho kitu kitafika mwisho
If you don't have the gospel of the cross and the blood.
iwapo hauna injili ya msalaba na damu.
If God is not on your side, the enemies will devour you.
Iwapo Mungu hayupo upande wako, basi maadui watakuangamiza.
Why is this happening?
Kwa nini haya yanatendeka?
Hallelujah.
Haleluya.
Because they stop believing in Jesus.
Kwa sababu walikoma kumwamini Yesu.
Na tukiwa na shida lazima upigie mtu fulani simu. Na tukiona, unajua shida hata inawasumbua sana ni shida ya pesa. Wengine hapa wakipata pesa hautawaona Sunday, wanaanza masafari na mashughuli, kwanza shughuli zinakuwa tu za Sunday. Sasa Mungu ana make sure every Sunday weekend haunanga pesa ndio ukuje church. God has a way of speaking to you.
Mungu ana njia ya kuzungumza nao.
Why is he doing that?
Kwa nini anafanya hayo?
Look, look, look.
Tazama, kwa sababu kila mtu mtazame.
Because, everyone look at me. Look here.
Tazama,
The kingdom of God is near.
ufalme wa Mungu yu karibu, Masihi yuaja.
The Messiah is coming. Everyone look at me.
Kila mtu mtazame.
But when he looks at you and me, the way we are behaving is like we don't understand the gravity of what God is doing through these mega prophets.
Lakini anapokutazama wewe na mimi, jinsi ambavyo tunajiendeleza ni kana kwamba hatuelewi uzito wa yale ambayo Mungu anatenda kupitia manabii hao wakuu, ya kwamba kumwinua kiwete mmoja tu.
That when to raise up one cripple, umesikia wapi kanisa gani cripple anatembea?
Ulisikia wapi kanisa gani kiwete anatembea?
Bila sarakasi ati sasa alijifanya alikuwa na mgonjwa, mjui mdogo alikuwa anakaa hivi. Hizo ndo sarakasi zimejaa huko. Umesikia wapi? It is only in this church where the blood of Jesus has been restored on the altar.
Ni katika kanisa hili tu ambapo damu ya Yesu imerejeshwa kwa madhabahu,
And the altar has been restored.
na madhabahu yamerejeshwa, mimbari imebadilishwa, injili imebadilishwa.
The pulpit has been changed. The gospel has been changed. Why? Because the Messiah is coming.
Kwa nini? Kwa sababu Masihi yuaja.
The Messiah is coming.
Masihi waja.
You must stop behaving like you don't understand.
Lazima ukome kujiendeleza kana kwamba hauelewi.
You must change.
Lazima ubadilike.
The Bible says, after believing, if we agree, you believe, we agree.
Biblia inasema baada ya kuamini, tunakubaliana kwamba umeamini, lakini baada ya kuamini
But after believing, some things must change in your life.
baadhi ya mambo lazima yabadilike katika maisha yako.
Hallelujah. But when we look at you, when you say you are a believer, the way you are talking, the way you are dressing, your character, your deeds, they have been transformed.
Haleluya. Lakini tunapokutazama, unaposema kwamba wewe ni muumini, jinsi ambavyo unaongea, jinsi ambavyo unavalia, tabia zako, matendo yako yamebadilishwa, yamebadilishwa.
They have been changed. Hallelujah.
Haleluya.
You cannot say you are born again.
Hawezi kusema kwamba umeokoka, lakini tunapotazama ulimwengu na tukutazame wewe, hakuna utofauti.
But when we look at the world and we look at you, there's no difference. And they say you are born again.
Na unasema kwamba umeokoka.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Oh, for me, I'm born again. For me, I love Jesus.
Ya kwamba kwangu mimi nimeokoka, ninampenda Yesu.
After loving Jesus, after loving Jesus, after believing in the gospel, what have gospel done in your life?
Baada ya kumpenda Yesu, baada ya kumpenda Yesu, baada ya kuamini Injili, Injili imefanya nini katika maisha yako?
That when you look at your back, you say, I thank God, I was struggling with this sin, but I can see the work in progress.
Kama unapotazama kale yako unasema ya kwamba nashukuru Mungu kwamba nilikuwa niking'ang'ana na dhambi, lakini ninaweza kuona ya kwamba ningali ninaendelea, kwamba Mungu anafanya kazi moyoni mwangu, ananisaidia na kunibadilisha.
God is dealing with my heart. He is helping me. He is changing me. But when you look at your back, the same sin you are struggling before you become born again, the same you are struggling today.
Lakini unapotazama kale yetu, dhambi ile sawia ulikuwa uking'ang'ana kabla uokoke, ndio ile tu ambayo unang'ang'ana nayo siku ya leo.
Then there is a problem.
Kisha kuna shida.
Then he says, to you generation, in fact, he calls them a wicked and adulterous generation.
Kisha anasema kwako, kwenye wa kizazi, hata hivyo anakiita kizazi kiovu chenye uzinzi.
Wicked because they love sin,
Ni kiovu kwa sababu anapenda dhambi,
and wicked because they love evil,
ni kiovu kwa sababu anapenda uovu, na wote ni wazinzi.
and all are adulterous. Hallelujah. They have loved sexual immorality.
Haleluya. Wamependa dhambi ya usherati.
Hallelujah. And so he says, hallelujah, when an evil spirit come out of you.
Haleluya. Na kisha anasema haleluya, wakati pepo chafu anatoka kwako.
Now I want to show you the consequences.
Sasa nataka nikaonyeshe madhara kutoamini.
The lack of believing. And you know, before we go there, what was the contestation between Jesus and the Pharisees?
Na unajua kabla tuende pale, mazungumzo yalikuwa yapi kati ya Mafarisayo na Yesu?
Hallelujah. What was the problem?
Haleluya. Shida ilikuwa nini?
The conflict, the contestation
Ya kwamba ile pingamizi
between God, between the Messiah and the Pharisees.
kati ya Masihi na Mafarisayo,
And also not only the Pharisees, but also the children of Jacob.
na si Mafarisayo tu bali pia wana wa Yakobo.
Look here.
Tazama hapa, wakati Masihi alitumwa kwao, haleluya, anakutana na mwanamke Mkanaani.
When the Messiah was sent to them, hallelujah, he met the Canaanite woman. And then he's telling Canaanite woman, I was sent to the lost sheep of Israel.
Kisha anamwambia yule mwanamke Mkanaani ya kwamba nilitumwa kwa kondoo waliopotea wa Israeli, lakini kwa yule ambaye alitumwa kwake walimkataa.
But to whom he was sent, they rejected him. They said, no, you are the son of Joseph.
Wanasema Bwana, ya kwamba wewe ni mwana wa Yesu, ya kwamba tunakujua, hata ulisomea tu hapa Ng'ondu, utatuambia kwamba wewe ni Mesaya aje?
We know you. Hata ulisomea tu hapa Ng'ondo. Utatuambia wewe ni Messiah aje? And sometimes, don't judge them.
Na wakati mwingine usiwahukumu.
If today, for example, let us say Kamulu is Bethlehem.
Iwapo kwa leo tuseme kwa mfano Kamulu ni Bethlehemu,
Alafu sikie Yesu amezaliwa pale pale kwa mto, mnaona pale chini. Ati hapo Yesu ndio amezaliwa. Alafu sasa the wise men and everything, the star, eh? Na ulipita tu pale jana ukinunua mandizi na ukarudi nyumbani na ukanunua mutura ukienda nyumbani. Sasa alafu sasa unasikia Yesu amezaliwa tu hapo. Alafu sasa mwenye amezaa ni yule fundi wa meza ambaye alikujengea meza last week. Will you believe?
je, utaamini?
Will you believe? Don't judge the Israelites.
Usihukumu wa Israeli.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa sababu
Because even if you are the one there,
hata kama ni wewe uliyekuwa pale haungeamini.
you will not believe. Why?
Kwa nini?
If saizi umeona viwete wangapi umetembea na bado imani yako iko chini.
Iwapo saizi umeona viwete wangapi wakitembea na bado imani yako iko chini.
Ati sasa kwa sababu umekasirika. Unajua kuna watu ambao wanakasirishwa na Mungu. Ati Mungu hajasikia maombi yao. Sasa ati unafanya mgomo. Imagine mtu akigomea Mungu. Ati siendi church. Ati sitaomba. Kwa sababu anaanza uombi. Uombi sasa. Hiyo hata kufunga sifungi na somi Biblia. Ati hadi Mungu anifanyie hii. Atanyamaza na wewe utakaa ukienda jehanamu. Mungu ni Mungu na hawezi ulizwa swali. Can we clap to Jesus?
Tupige Yesu makofi.
The consequence of lack of faith.
Madhara ya kukosa imani.
Hallelujah.
Haleluya.
So he has approached us as a generation.
Hivyo amekutana nasi kama kizazi, na tumeona kwenye neno la Mungu
And we have seen in the word of God that he has done miracles in this land of Kenya.
ya kwamba ametenda miujiza katika taifa hili la Kenya.
He has preached the gospel. We believe in the gospel.
Amehubiri Injili na tunaiamini Injili.
But where is the fruit of repentance?
Lakini matunda ya toba yako wapi?
Where is the fruit?
Yako wapi matunda?
So at one time, let us read just two scriptures then we finish.
Kwa hivyo kwa wakati mmoja, wacha tusome maandiko mawili tu kisha tumalize.
In the book of Genesis 22, verse number 1.
Kwenye kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza.
If you have your Bible open, Genesis 22, 1.
Iwapo uko na Biblia yako, fungua kwenye kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa kwanza.
15 minutes to go.
Dakika 15 tu kisha tutamatishe.
Then we are finished. The book of Genesis 22.
Kitabu cha Mwanzo 22.
Are you going to give us on the television? Genesis 22 verse 1. But you're slow. And time is not. If you're there, say amen. We can use our physical Bible here.
Iwapo uko pale sema amina.
Genesis 22 verse number 1.
Mwanzo 22 mstari wa kwanza.
If you're there, say amen again.
Iwapo uko pale sema amina tena.
The Bible says, sometime later God tested Abraham.
Biblia inasema baadaye Mungu akamjaribu Abrahamu, akamwambia Abrahamu.
He said to him, Abraham, here I am.
Abrahamu akamjibu, mimi hapa.
He replied. Then God said, take your son, your only son whom you love,
Kisha Mungu akamwambia, umchukue mwana wako wa pekee umpendaye,
Isaac, and go to the region of Moriah.
Isaka umpendaye, uende katika nchi ya Moria,
Sacrifice him there as a burnt offering on a mountain I will show you.
mtoe huko kama sadaka ya kuteketeza juu ya mlima mmoja wapo nitakao kukuambia.
Hallelujah.
Haleluya.
And then the verse 3 says, early in the morning, early next morning, Abraham got up and loaded his donkey. He took with him two of his servants and his son Isaac. When he had cut enough wood for the burnt offering, he sent out for the place God had told him about.
Mstari wa 3 Biblia inasema Abrahamu akaamka asubuhi na mapema siku iliyofuata, akamtayarisha punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaka mwanawe. Baada ya kuchanja kuni za kutosha kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza, akaondoka kuelekea mahali Mungu alipokuwa amemwambia.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we stop because of time?
Tukome kwa ajili ya muda.
Hallelujah.
Haleluya.
God, after giving Abraham Isaac,
Mungu baada ya kumpa Abrahamu Isaka.
remember we are talking about faith.
Kumbuka tunanena kuhusu imani.
Now the consequence of lack of faith.
Sasa madhara ya kutokuwa na imani.
After giving him a son, Isaac, then he comes again to test Abraham, to give him an examination,
Baada ya kumpa mwana Isaka, kisha anarejea kumjaribu Abrahamu, akampatie mtihani
to test obedience, to test faithfulness.
ili akapate kujaribu utiifu, akajaribu uaminifu.
Will this man obey me?
Je, huyo mtu ataniamini? Atanitii? Samahani.
Because, look here.
Kwa sababu tazama,
It is not logic. It is not in the practice of Israelites.
si katika
Practice.
mazoea ya Waisraeli.
Hallelujah. Look at me.
Haleluya.
I have only 10 minutes here. Just give me your eye.
Nitazame tu.
It was not the practice of the Israelites to sacrifice their children.
Haikuwa mazoea ya Waisraeli wakatoe dhabihu wana wao.
In fact, it is abomination.
Hata hivyo ni dhambi.
But Abraham came from an Arab country.
Lakini Abrahamu alitoka kwenye taifa la Kiarabu.
Look, not read the Bible more. Just look at me.
Usisome Biblia, tazama.
He came from Mesopotamia, an Arab country,
Alitoka Mesopotamia, taifa la Kiarabu,
where they used to sacrifice to the god of Baal.
mahali ambapo walikuwa wakitoa dhabihu kwa miungu ya Baali.
Everybody look at me. Don't read anything. Just look.
Kila mtu tazama, usisome
Look so that you can connect the dots.
ili mkaunganishe.
Hallelujah. Look. Mpaka wageni mniangalie.
Tazama.
Shikeni hii injili ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Abraham, the father of faith, he came from an Arab country in Mesopotamia.
Abrahamu baba wa imani alitoka kwenye taifa la Kiarabu kule Mesopotamia.
Their practice was to worship idol gods.
Mazoea yao yalikuwa ni kumwabudu Mungu wa miungu ya sanamu.
Hallelujah.
Haleluya.
The God that was so big and loyal to them was called Baal. Baal.
Mungu Baali,
And he had demanded the highest sacrifice.
na alikuwa ameamrisha ya kwamba dhabihu kuu, tazama hapa, dhabihu kuu ya Baali,
Look everyone here, look here. The highest sacrifice of Baal, they were offering their children over the fire.
walikuwa wakiwatoa sadaka watoto wao kwenye moto.
So it was their normal sacrifice, normal occurrence.
Hivyo basi ilikuwa ni matukio yao ya kila siku.
Now God has called Abraham.
Sasa Mungu amemwitia Abrahamu.
Now this is Jehovah.
Sasa huyo ni Yehova.
These are the instruction of the law of God.
Haya ndio maagizo ya sheria ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He wanted to test the heart of Abraham.
Alitaka kujaribu moyo wa Abrahamu.
He was not interested in killing the son.
Hakuwa anataka kumuua mwana.
No, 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 no.
Hapana.
Because already the Lamb of God,
Kwa sababu tayari mwana kondoo wa Mungu,
the Lamb of sacrifice was sacrificed.
mwana kondoo alikuwa amekwisha tolewa dhabihu.
And that's why when they reach at Mount Moriah, when he's about to kill the son,
Na ndio maana wanapofika kwenye mlima Moria, wakati karibu tu amuue mwana, sauti toka kwenye kule juu anasema ya kwamba hapana, hapana, usifanye hivyo, usimuue.
a voice from high said, do not do that. No, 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 no. Don't harm him. Behold, the Lamb of God
Tazama mwana kondoo wa Mungu
who was sacrificed for the sin of all men.
ambaye alitolewa dhabihu kwa ajili ya wanadamu wote.
What was God doing?
Kwa Mungu alikuwa akifanya nini?
He was testing obedience.
Alikuwa akijaribu utiifu, ya kwamba wakati uko kwenye ulimwengu
But when you are in the world, you used to do things perfectly.
ulikuwa ukifanya mambo bora kabisa,
You used to worship God, the gods of the world.
ulikuwa ukiabudu miungu ya ulimwengu,
But when he looks at you seated in the church.
lakini anapokutazama wewe umeketi kanisani,
He does not see you serving God faithfully.
hakuoni wewe ukimtumikia Mungu kwa uaminifu.
You come to church very late.
Unakuja kanisani umechelewa,
You're always getting out and inside.
kila wakati unatoka nje ukirejea, hata usikize neno,
Hata usikizagi neno. Alafu una complain leo tumekaa sana.
na kisha unalalamika kwamba leo tumekaa sana,
Alafu siku hizi tunatoa pesa sana.
alafu siku hizi tunatoa pesa sana.
When he's looking at you, he see how your faith has gone down.
Wakati ambapo anakutazama anaona jinsi ambavyo imani yako imerudi chini.
Hallelujah.
Haleluya.
And now, when he bring a test kidogo ya ndoa, ya kazi, hallelujah, then you abandon salvation.
Na sasa wakati analeta jaribio kidogo ya ndoa, ya kazi, haleluya, basi unaachana na wokovu.
Ati kwa sababu sasa huna kazi, ati moyo wako uko chini.
Ati kwa sababu sasa una kazi, ati moyo wako uko chini.
Hallelujah.
Haleluya.
Ati sasa kwa sababu saa hii haujaolewa, sasa unaamini Mungu, yani Mungu amekusahau.
Ati sasa kwa sababu sasa hujaolewa.
Wakati sasa uko na shida, unaona Mungu ndiye amekusahau, na Mungu anakuongelesha. Kwa nini? Kwa sababu anaona imani yako imeenda chini na viwete wanatembea na haibadiliki. So anajaribu kukuletea hii, anakuletea hii, ujaribu kurudi kwa msalaba. So akajaribu, he tested Abraham.
Akamjaribu Abrahamu.
He tested Abraham obedience.
Alijaribu utiifu wa Abrahamu.
Will you obey me?
Je, utanitii mimi?
Sometimes God will look at what you love in your life.
Wakati mwingine Mungu ataangalia yale ambayo unapenda katika maisha.
Na hiyo ambayo unapenda ndio ataguza. Ataguza. Kama ni hiyo mtoto ambaye hata hutaki kutumikia Mungu cha mtoto anaguza magonjwa. Lakini kila wakati magonjwa tu. God is speaking to you.
Mungu anakuzungumzia wewe.
He is saying that child is not an idol worship.
Anasema ya kwamba huyo mtoto si ibada ya sanamu.
Kama ni hiyo kazi anasema niko busy, sijui what, anaguza kazi, kazi inapotea. Unalia, unalia, unasema Mungu umenisahau. Kumbe he saw how your faith was going down.
Kumbe aliona jinsi ambavyo imani yako ilikuwa ikirudi chini.
And now you are believing in other gods.
Na sasa unaamini miungu mingine.
Ati bosi yangu amenipigia simu. Sasa wewe huwezi kosa. Kwanza there's a narration Bwana alisema. Akasema if your boss tells you to let us meet on Monday with a report, everybody will have a report on Monday.
Iwapo mwajiri wako atakwambia kwamba tukutane Jumatatu na ripoti yako, kila mtu atakuwa na ripoti katika hiyo siku ya Jumatatu.
That is the gospel that has been happening in Italy.
Hiyo ndio injili ambayo imekuwa ikitendeka kule Italy.
And then he asked, what about when God asks for your report?
Kisha akauliza, na je kuhusu wakati ambapo Mungu atauliza ripoti yako,
How you have used your life?
jinsi ambavyo umetumia maisha yako?
Today, it is 25th of May 2025.
Siku ya leo ni tarehe 25 mwezi wa Mei mwaka 2025.
5 months have passed for this year.
Miezi 5 imekwisha ya mwaka huu.
Can you write a report of what you have done for God for those 5 months?
Je, unaweza kuandika ripoti ya kile ambacho umemtendea Bwana kwa hiyo miezi 5?
Salimia jirani sasa. Salamu zimeanza sasa.
Salimia jirani.
Lazima tusalimiane. Kama usalimiani sasa ni kitu kingine, but sisi tunasalimiana.
Bwana asifiwe. Miezi 5 ambayo imepita mwaka huu, ni nini ambao unaweza andikia Mungu umemfanyia for this whole year? Ni nini? Na kuna watu walikufa jana. Kuna watu wamezikwa last week. Kuna watu walizikwa last week but one, including one of the pastors in this church. What have you done for God for those 5 months?
Nini ambacho umemtendea Bwana kwa hiyo miezi 5?
If you are 25 years, 30 years, I don't know.
Iwapo uko na miaka 25, 30, sijui.
But can you write a report that this is the report of my faith?
Lakini je, waweza kuandika ripoti? Useme ya kwamba hii ndio ripoti ya imani yangu.
Ever since I met Jesus, I have walked with Jesus.
Tangia nilipokutana na Yesu, nimetembea na Yesu.
This is what I have done for Jesus.
Hiki ndicho ambacho nimemtendea Yesu.
And then the report, page number 1, page number 2, yeah, and 3.
Na kisha ripoti sura ya kwanza, ya pili, ya tatu,
And then it become a composition.
na kisha inafanyika kuwa insha.
What will you tell the Lord after the cripples have walked like this?
Utamwambia Bwana nini baada ya viwete wametembea namna hii?
What did you use that glory to do with?
Ulitumiaje utukufu huo?
Wewe ni mwanabiashara, tunakubali. Wewe umeandikwa na serikali, wewe umeandikwa kwa kazi mzuri. Hiyo kazi haitakusaidia kuingia mbinguni. You need to serve God, your creator.
Unahitaji kumtumikia Mungu muumbaji wako.
But the problem is this, as I'm finishing now, you don't, number one, you don't believe.
Lakini shida ni hii. Ninapotamatisha sasa, jambo la kwanza, hawa, kwa sababu iwapo wewe ni muumini, iwapo wewe ni muumini wa iwapo umejawa na moto wa Kristo,
Because if you are a believer, if you are a believer of Christ, if you are full of the fire of Christ, you will manage job and serving God.
utaweza
Kubalance.
kubalance kutumikia Mungu na kazi.
Hallelujah. Because when you do more job, it will become an idol.
Utasawazisha zote. Maana unapofanya kazi zaidi, basi itafanyika sanamu.
Na ikifika mwisho wa mwezi, mshahara haitoshi, mashida ndizo mingi.
Na ikifika mwisho wa mwezi, mshahara haitoshi, mashida ndizo nyingi.
Kwa nini? Why?
Kwa nini?
Kwa nini?
Kwa nini?
Because Matthew 6:33 says, first seek the kingdom of God.
Kwa sababu Mathayo 6:36 anasema ya kwamba kwanza tafuta ufalme wa Mungu kwanza, na kisha yale ambayo nitakula, kile ambacho nitakunywa.
Hata msiposema nitasema. And then what I will eat, what I will drink, that is called addition.
Hiyo inaitwa nyongeza.
Hallelujah.
Haleluya.
Everybody was called to serve God.
Kila mtu aliitwa kumtumikia Mungu.
You will give an account. Utapeana hesabu.
Utapeana hesabu.
Ulifanya nini na maisha yako?
Ulifanya nini na maisha yako?
Oh, unajua mimi nilikuwa mgonjwa. Sijui utaambiwa Matthew 7:21.
Utaambiwa Mathayo 7:21.
Mimi hata sijawahi kujua. Mimi hata sikujui. Oh, unaongea kuhusu miaka. Oh, ulikuwa mzee. Oh, ulikuwa mgonjwa. Then hiyo siku aibu itakufunika hivi. Kwa sababu viwete walitembea ili wainue imani yako ili umtumikie Mungu. Na unajua zaidi unapomtumikia Mungu, zaidi anatakasa dhambi zako. Watu wengine mnang'ang'ana na mila na desturi za majamii. Na unang'ang'ana tu na jamii yetu, sijui kabila yetu. Kabila yenu iliwasaidia na nini? Kwanza tukielekea mambo ya election ndio tunajua makabila ni gani. Juu mtu wana vote na blocks. Ati mtu wetu sasa mara hii tunamsimamisha mtu wetu. Mpaka leo uko hapo. Kabila yetu, familia yetu. This how much you are falling.
Hivi ndivyo zaidi ambavyo umeanguka.
When the clock is ticking toward the kingdom of God.
Wakati saa inasonga na kuisha kuelekea kukuja kwa Mungu.
So he told them, as I'm finishing now, when an evil spirit come out of you,
Hivyo basi akawaambia, wakati roho mchafu anapotoka kwako,
inaendaga inapiga maraundi huko. Inaenda ikitafutaka mahali pa kutulia, mahali kuna maji, because they love the place of water. Yes, ndio Biblia imesema.
kwa sababu anapenda mahali palipo na
Alafu inakosa, inasema lakini wacha niende kwa ile nyumba nilitoka. Na unajua hii maneno ni ya Led, imeandikwa na Led, ni ya Yesu mwenyewe.
ni ya Yesu mwenyewe, yameandikwa kwa rangi nyekundu.
Inarudi inakuta ile nyumba bado, ile nyumba ni safi, imefagiliwa na imepangwa mzuri. Kwa sababu huyu mtu amekosa kutumikia Mungu, hakuna matendo hapo. So the house is empty.
Hivyo basi nyumba iko tupu, hakuna matunda.
There is no fruit. When you are serving God, God has an agenda of your life.
Wakati unamtumikia Mungu, Mungu anayo ajenda katika maisha yako.
Lakini unajua, sio overseer yako. Wachungaji wako. Wewe ulirelax tu.
So imani yako ikaenda ikaenda, imani yako sasa hata huamini tena. Sasa look what happened. Inafika mahali kwamba ulikuwa naomba, sasa maombi yako imeisha.
Tazama kile ambacho kilitendeka.
Ulikuwa nafunga. Sasa hatutaki kuuliza hii wiki nani amefunga because tutaanguka hapa sisi wote. Eh? Wewe kazi yako ni kutwanga tu ugali na omena. Uliacha kumtumikia Mungu, uliacha kufanya nini? Kufunga. Siku hizi hausikii sauti ya Mungu, hautembei na Mungu, utaingiaje mbinguni? How will you enter heaven?
Utaingiaje mbinguni?
You are not hearing the voice of God.
Hausikii sauti ya Mungu.
Oh, you are ever, ever busy. Hata huna nafasi ya kuomba.
Ya kwamba kila wakati unajishughulisha hata una nafasi ya kuomba.
Unataka kuomba unalala. Kwa sababu umeshatwanga ugali na omena, si ni kweli? Sasa una mpaka unasikia maombi venye naenda utaombea ndovu, unaachana nayo unalala. Si unaona? Salimia jirani. Msalimie. Imani lazima inasema, the Bible says your faith, you must work on your faith, you must work on your salvation.
Biblia inasema ya kwamba lazima ufanyie kazi imani yako, ufanyie kazi wokovu wako kila siku,
On a daily basis, kila siku chukua msalaba, fuata Yesu. Si jana leo kwanza leo ni Sunday, sasa tuko powerful. Sasa kesho hakuna maombi. Maombi ya leo haitakusaidia kesho. Bwana asifiwe. Because the enemy is not sleeping.
kwa sababu adui halali,
He is roaring like a lion.
anazunguka kama simba
Anajaribu, anakuta kwamba wewe uko empty, uko empty. Watu wengine wako tu empty. Hawana neno la Mungu. Ukiwaambia sasa juu Biblia tumesahau, wewe quote tu verse moja ya Biblia. Quote tu, anasema mimi najua tu John 3:16. Hakuna kingine anajua. Ako tu empty. Sasa shetani anaingia polepole ile nyumba ambayo alikuwa ametoka 2007.
ako tupo.
Akuta nyumba imefagiliwa, ni safi. Anakuja na mapepo ngapi? Mapepo ngapi? Unakuta mtu ambaye amevaa ministry ni mtakatifu kuonekana nje, lakini ndani ni mapepo 8. Why? The consequences of lack of faith.
Madhara ya kukosa imani.
Imani ni kama tumbo, lazima ukule kila siku neno la Mungu na maombi. Salimia jirani. Naweza kusema ati Biblia tulisoma sana. Ya nani? Alafu asubuhi ile salamu za Mungu. Hey, hi, hi God, you are there. Eh? Asubuhi na leo nakushukuru, usiku ulikuwa mzuri. As we wake up, bless us this day, amen. Hizo ni salamu. Alafu ukiingia kwa barabara zile mapepo ziko huko, unakutana na zile mapepo 7. Ya wivu iko hapo, ya hasira, ya usherati, ya kunungunika, mpaka inakukumbusha venye nani ile alikukosea last week. Anakukumbusha venye Mungu hajakuwa upande wako, wewe ni mashida tu. Kwa sababu gani? Ulikataa kuamka asubuhi ukaomba, ukaombea moyo wako. Na imani lazima ilindwe pia. Useme tu umeokoka, lazima ulinde imani. Sema guard your heart.
Anasema ya kwamba linda moyo wako,
Because the enemy is prowling, lording every day and night. He want to devour you.
kwa sababu adui anazunguka usiku na mchana, anataka kukuangamiza.
And hatatumia mtu wa mbali, atatumia mtu wa karibu, the closest person.
Mtu wa karibu kabisa.
Bwana asifiwe. Saa hizi neno hata neno unasema ai, leo wamehubiri masaa mingi. Lakini kama ingekuwa ni huko nje na kama ungekuwa ni kukula na kukunywa, sasa hata hakuna time sasa. Ame make sure ameondoa tamaa ya neno. Haupendi neno, haupendi maombi, haupendi mpaka unasikia tu wewe mwenyewe unajijua tu, unajisukumilia kuomba. Sema hiyo hata kama nimeomba hiyo najua tu hujagonga mabati, lakini haidhuru, unalala. Salimia jirani. Sio kama sasa salamu zimefika. Haleluya. Unasoma neno Genesis chapter 22. Chapter verse Kweli ama si kweli? Kama ni kweli salimia jirani. Salimia. Alafu niambie ati imani tu utashinda shetani. Na the devil, in fact hata sijafika katikati hii message. Tumeangalia God tested Abraham. But if tungeenda the book of James chapter 1 verse 13, 14, you see how the devil now tests you now.
Kwenye kitabu cha Yohana, cha Yakobo 1:14-15, unaona jinsi ambavyo adui
Na ungeshangaa sana.
Wacha niongee Kiswahili kidogo ndio tumalize. Bwana asifiwe. Lakini simame tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Imani lazima iongezewe kila siku, ni kama mafuta ya petro kwa gari. Kila siku unaangalia gauge. Na leo niko karibu, unajua kuna wengine mpaka taa yao imewaka, mafuta yao ya gauge imewaka, na bado wanaendesha gari. Inaenda sasa, imeanza kukunywa mpaka ile inaitwa nini? Inaitwa nini? Ah? Ah? Ah, unataka kujifanya juu ati hamna magari mjui. Inaitwa nini hiyo? Ah, isalimia jirani. Mwambie ndiposa hata huwezi jua hiyo kitu. Inaitwa nini? Ile mafuta ambayo inakuwa ile taa ikionekana inaweza kupeleka kidogo kabla ufike kwa petrol station. Inaitwa nini? Eh? Hata hujui na uko na gari. Eh? Ati nini? Oh, reserve. Wengine reserve iko na majina mengi kweli. Wengine wametumia anointing yao mpaka imeisha, sasa wanatumia reserve. Anytime that vehicle will stop.
Wakati wowote gari hilo litakoma.
You must keep on refueling with the word of God, with the miracles of Yahweh, with prayer, with seeking God.
Lazima
Ukisikia kesha, wewe unasemaga kesha, kesha mimi siwezi kuona. Mimi hata hatujaijuana na wewe. Mimi siwezi, mimi nafika saa 9 siwezi, macho yangu ioni. Sasa wewe unasema ulale. Wengine wakikesha wakitafuta Mungu. You are not refueling your vehicle. Na shetani amejitokeza wazi huko nje, eh? Amejitokeza na ana make sure kwamba hautaingia. Ametumia mbinu zote kukuweka chini. I want us to pray. I'm finishing now.
nataka tuombe, natamatisha sasa.
The consequences of lack of faith.
Madhara ya kukosa imani.
When the devil comes, anakuta nyumba bado iko safi.
Wakati ya shetani anakuja,
Anakuja na mapepo ngapi? 7. Unashindwa, kwa nini sasa nimekuwa mbaya kuliko kabla niokoke? Na uko katika toba na utakatifu. Hasira zimeongezeka, kiburi ndio hiyo, usharati ndio hiyo. So kila kitu, kila mapepo ziko kwako. Shida ni nini? Ulikataa kulifuel, ulikataa kuinua imani, ulikataa kubelieve the gospel, ulikataa kufuata Jesus Lord Radio. Then what will be the end result?
basi matokeo ya mwisho yatakuwa,
Biblia inasema that person is worse than before. Si kweli?
Biblia inasema ya kwamba mtu huyo ni mbaya zaidi kuliko mwanzo.
Do you see where the problem is?
Je, unaona shida iko wapi?
Ulikataa kuserve Mungu. Kazi yako ni kukuja na kuketi chini na kwenda nje nyumbani. How will God uplift your faith?
Mungu atainuaje imani yako?
How will He purify you?
Atakutakasaje?
The more you are serving Him, the more He's purifying you.
Zaidi ambavyo unavyomtumikia ndivyo anavyokutakasa.
And there's some consequences of lack of faith.
Na kuna baadhi ya madhara ya kukosa imani, kwa sababu wakati mapepo yanapokuingia, mapepo,
Because when the demons enter you, mapepo, wewe tu ujuagi uko na mapepo, ujuagi. Mbona ni Bwana asifiwe? Nani hawezi sema Bwana asifiwe hata akiwa ameanguka? Si anasema? Si ni kweli? Anasema tu Bwana asifiwe. Praise the Lord. Amen, amen, amen. Kwanza amechata mpaka abadilishe sauti. Eh? Sasa kwanza amevaa very holy. Lakini zile mapepo ziko ndani yake. Hey, hey. Why? Because he joked with faith.
kwa sababu alifanya mzaha na imani.
Na shetani aliingia tu pole pole. Unajua shetani akiingia, anaingiaga, unampeleka lift. Unasema, nani wote nikupea lift? Huyu ni jirani wetu ule jirani. Unampea lift. Akiingia ndani ya gari, anakuwa conductor na driver. Anaanza kudrive. Hakuna, na unajua hakuna watu ambao kama watu wenye unapeaga lift. Kitu ya kwanza atakupea ni mshene mingi, hiyo kijiji atakwambia yote. Na hata huko umemuuliza, si ndivyo? Bwana asifiwe. Sisemi watu wasipeane lift, lakini kweli ukipea mtu lift, ile mambo atakwambia because anataka tu kufurahisha, si kweli? Ukitoka hapo sasa unasema hii mambo yote alikuwa ananiambia nini? So when you left your heart unattended,
Wakati ulipowacha moyo wako bila kushughulikiwa, basi shetani akaingia.
shetani akaingia. Ukiwa umelala, umekula sasa ugali na omena usiku, na ugali na omena ni mzuri, msichukie. Asalimie jirani. Mwambie inaitwa Kisumu Boys. Kisumu Boys, sio? Si tunapenda hiyo. Yenye unaikula hiyo na kuangalia hivi na bado unaingia kwa mdomo. Lakini kula ukiwa ndani ya Yesu.
Ukiwa umeokoka na hakuna mapepo, make sure go and examine your heart.
Enda ukachunguze moyo wako.
Kama zile mapepo saba bado ziko. Because ndizo zinakusumbuaga. Unatubu leo, unarudia dhambi kesho. Unatubu leo, unarudia dhambi. How will you be delivered?
Utakombolewaje?
And that's why even if a cripple is walking, habadilishi maisha yako.
Hata kama kiwete anatembea, habadilishi maisha yako.
In fact, hakuna change.
Hata hivyo hakuna mabadiliko.
Why?
Kwa nini?
The heart is totally destroyed with those sins.
Moyo umeangamizwa kikamilifu na hizo dhambi.
How can you be in the ministry of the Lord
Wawezaje kuwa katika huduma ya Bwana na ingali hujaokoka na Masihi waja?
and you are not born again? And the Messiah is coming. I want us to pray.
Nataka tuombe.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
I want us to pray.
Nataka tuombe.
You can go close your books in the Bible.
Mnaweza funga vitabu vyenu na Biblia.
We are finished because of time.
Tumetamatisha kwa ajili ya muda.
He said, the people of Nineveh, they will condemn us.
Alisema ya kwamba watu wa Ninawi watatuhukumu.
Why?
Kwa nini?
Capernaum saw the miracles of God,
Kapernaumu waliona miujiza ya Bwana,
but they did not change their dressing code.
lakini hawakubadilisha mavazi yao, hawakubadilisha kuongea kwao, tamanio zao.
They did not change their language, their desires, tamanio zao. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Wokovu si mchezo. Haleluya. Wokovu inabidi unyenyekee kama mtoto mdogo. Inakaa ujinga. In fact hakuna hekima hapo. Hekima ya mwanadamu hakuna. Wokovu ni kunyenyekea na kutii. Bwana asifiwe. There is a reason why God brought you today in this church today.
Kuna sababu ambayo Mungu alikuleta siku ya leo katika kanisa hili,
Because amekuongelesha sana na usikii. Sasa anasema hii topic ni yako. Amekuongelesha leo. Sijui kama bado umesikia. Sasa wewe ndio unajua. Hallelujah. Because you are born again,
kwa sababu umeokoka,
lakini bado haujaacha Umisri, you are Egyptian, melon and melon and whatever.
lakini bado uko Misri.
Umeokoka lakini bado unatamani dunia. Unatamani marafiki wa dunia, unatembea na wao bado. Eh? Wanasema you can remove a boy from a village to the city, but it is very hard to remove the village from the boy. Hata wanasema kuku, sijui kuku ya wapi haifai nini. Wanasema nini? Haiwiki wapi? Haiwiki mjini. Ni jogoo. Jogoo linawika. Haiwiki mjini. Si ni kweli? Umeokoka lakini bado kuna vitu bado hujaacha. Unajua sisi kabila yetu. Kwanza tunaelekea msimu wa August. Wa shamla shamla na vitu za kukutana hapa, bado mnafanyaga vitu za huko. Bwana asifiwe. Umeokoka lakini kabila yetu bado tunafanyaga hivi. Ni umeokoka lakini kuna vitu bado hujaachana nazo. Kuna vitu ulipewa ukiwa huko duniani, mpaka manguo hatunaziwekaga hapo atuzione. Kwani hiyo ni achievers? Unaweka hapo. Na hiyo picha mlipigwa na huyo mpenzi wako ama hiyo kitu ulipewa. Because the devil is a liar. Lazima aache evidence katika maisha yako. Badala uchukue vitu uchome. Useme hizi vitu mimi nilitoka huku, mimi nilitoka kwa uchawi na usherati na uovu, mimi nimeokolewa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. If you don't listen what God is telling you today,
Iwapo hutasikiza kile ambacho Mungu anakuambia siku ya leo,
He has another way to speak to you.
basi ana njia nyingine ya kunena nao.
Better you listen and obey.
Afadhali usikize na utii,
Because if you cannot listen to the word of God today,
kwa sababu iwapo huwezi sikiza neno la Mungu siku ya leo,
He will start another version tomorrow.
ataanza sehemu nyingine kesho.
Anakupitishia hali ngumu na wilderness ya ukosefu na hapa mpaka kabisa. Kama nakupenda lazima utarudia Mungu, upende usipende. Better you listen now and obey and repent.
Afadhali usikize sasa, utii na utubu.
You used to serve God better.
Ulikuwa ukimtumikia Mungu vyema, sasa haumtumikii.
Now you are not serving God. Why?
Kwa nini?
Hiyo kazi ulikuwa unaambia Mungu, if God, ulikuwa unakuja kila asubuhi Sunday kwa hiyo kona ukilia Mungu, mimi ukinibariki na hii biashara, ukinibariki na hii kazi, nitakutumikia. Si ndivyo nilisema? Wakati kazi ilikuja, unaingia saa ngapi? Ha? Hata siku hizi Sunday unapiga simu, nani ukuja church? Ah, boss aliniita. Ile kazi ulikuwa umesema nini? Mungu Ukinibariki na mtoto, umekaa miaka 5 bila mtoto. Then Mungu analeta mtoto. Kwanza baby boy. Unaona baby boy unapendekana sana ukiwa wa kwanza, si ni kweli? Okay, hiyo tuachane nayo. Haleluya. Tusitaki kwanza mtu mwenye hajapata kijana, si ni kweli? Kwani mnaangaliana? Bwana asifiwe. Amekuja sasa ni baby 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 baby, miaka 3 kwa baby baby. Uliachana na nini? Na kutumikia Mungu. Ulikuwa unambia Mungu, Mungu ukinibariki na mtoto, mimi nitakutumikia milele. False promises to God.
Ahadi za uongo kwa Mungu.
And God is always faithful. Anasema, oh, hivyo ndio unafanya. Anakupea hit.
Na Mungu kila wakati ni mwaminifu.
That is an examination test.
Huo ni mtihani.
He tested Hannah. He said, Hannah, umesema kwamba huyo Samuel utafanya nini?
Alijaribu Hana.
Hebu sema tena Hannah. Rudia tena na nguvu. Oh, utanipatia anitumikie milele, basi naleta. Akaleta Hannah. Si naleta? Alileta Samuel. Si Mungu ni mwaminifu? Alileta. Lakini Hannah alikuwa mwaminifu ama hakuwa mwaminifu? Mwaminifu sana. Mtoto akalelewa huko mpaka sasa akakuwa ndio sasa mwangaza wa Israeli. Ni kweli? Whatever God is doing in your life is not about you.
Chochote ambacho Mungu anafanya katika maisha yako si kuhusu wewe.
Let us stand up on our feet. Everybody stand.
Wacha tuinuke juu miguuni petu kila mtu.
We take the home message, the last message, then we pray, we go home.
Tukachukua ujumbe wa kupeleka nyumbani, ujumbe wa mwisho, kisha tuombe twende nyumbani.
Hiyo kazi Mungu amekubariki, it's not about you.
Hiyo kazi ambayo Mungu amekubariki nayo siku,
God has an agenda with that nini job.
Mungu ako na ajenda na hiyo kazi.
Let us all stand. If you're able to stand, just stand.
Iwapo unaweza kusimama, simama tu.
That marriage of yours, that child alileta.
Hiyo ndoa yako, huyo mtoto ambaye alileta, kila mtu mtazame.
Everybody look at me. God has another agenda with that child.
Mungu ako na ajenda nyingine na huyo mtoto.
Don't let the devil use that child to remove you from God.
Usimruhusu shetani atumie huyo mtoto kukuondoa toka kwa Mungu.
It's not about you.
Si kuhusu wewe.
I hope unanipata mpaka huko nyuma. It's not about you.
Natumai mnanipata. Si kuhusu wewe.
Hallelujah. When you're dressed and smart like that.
Wakati umejivika ya kupendeza namna hiyo,
Eh? Mnanionaje? Iko smart, sio? It's not about you.
si kuhusu wewe, ni kuhusu utukufu wa Mungu.
It is about the glory of God. Hallelujah.
Haleluya.
Whatever you have, including this phone, it must give glory to God.
Chochote ambacho uko nacho, kuhusisha hata simu hii, lazima impe Mungu utukufu.
It is not about you.
Si kuhusu wewe.
Everything God brings in your life,
Chochote ambacho Mungu analeta katika maisha yako
it is helping you to enter.
inakusaidia ukapate kuingia.
It's not about your glory.
Si kuhusu utukufu wako.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
But you have refused to believe the gospel.
Lakini umekataa kuiamini Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, krrrr, kwa shida. Kuna watu wanaona simu yako wanajua huyu ni pesa nataka huyu. Huyu. Kwanza wanakunyongea wanaambia call you later. Kwanza wa digest nitamwambia aje. Eh? Badala upiga simu kwa Mungu, Mungu atumie njia zake za maajabu ajipatie utukufu milele. Bwana asifiwe. Isaiah chapter 6 verse 1.
Isaia 6 mstari wa kwanza.
The day Uzziah died,
Siku ambayo Uzia alikufa, Isaia alimuona Bwana.
Isaiah saw the Lord. God wants to uplift your faith.
Mungu anataka kuinua imani yako.
That's why he's passing you what you are going through right now.
Ndio maana anakupitisha kile ambacho unapitia sasa hivi.
Anataka ni moyo wako kuna haja nayo. Sio hiyo pesa, sio hiyo kazi, sio hiyo ndoa. God has an agenda with your heart.
Mungu ako na ajenda na moyo wako.
Badala ya kung'ang'ana sana na kuenda huku na huku, can we all submit to God
Je, twaweza sote kujisalimisha kwa Mungu na tumwambie Mungu,
and tell God, today we are bringing down Uzziah.
leo tunashusha Uzia chini.
Hata kama yeye ndiye kwako ndio kuna anakulwa, anasomesha watoto, anafanya nini, huyo Uzia ndiye amesababisha usimuone Mungu. Bwana asifiwe. You can live without man, but you cannot live without God.
Unaweza kuishi bila wanadamu, lakini hauwezi kuishi bila Mungu, kwa sababu anasema
Because he says, and without faith it's impossible to do what? To please.
ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumtukuza Bwana.
That's why you are trying to serve God, you are trying to be good, you are trying to be holy, but unakuta bado umepungukiwa.
Ndio maana unajaribu kuwa mzuri na mtakatifu, lakini unapata bado umepungukiwa.
Kiburi ndio inatusumbua sisi wote. Self-esteem, self-will, mapenzi yangu.
Mapenzi yangu mwenyewe.
That's why unakengana na mapenzi ya Mungu. Unless we shall humble, wapendwa, and you lose yourself, you ujikose wewe ni bure tu, Unless you find yourself ni bure, hautaweza kuguza moyo wa Mungu.
Ijapokuwa tu tunyenyekee wapendwa, na ujipoteze mwenyewe, ujikose,
This God, look, I'm finishing. This God is a humble God.
Huyu Mungu ni Mungu mnyenyekevu.
Yesu ambao unasema Yesu ninampenda, Simba wa kabila wa Yuda, alitembea na nguo moja na kiatu moja na hakuwa na mattress, alikuwa analala nje. Oh, unajua mimi mattress yangu inanifinya. Mungu ukinikumbuka hii mattress ndio ulale sana ukose kuomba. Afadhali hiyo inakufinya, inakukumbusha kuna Mungu. Wakati unakosa chakula, si kwa sababu Mungu anakuchukia, He is speaking to you. He want to uplift your heart, uanze kuinua imani yako kwa Mungu. When that job is struggling, haina amani hiyo kazi.
Wakati hiyo kazi yako unang'ang'ana nayo hakuna amani.
God is speaking to you and me.
Mungu ananena nawe na mimi, kwa sababu
Because angalia mimi, tulitoka katika idol worship. Sisi wote ni idol worshipers.
sisi wote ni waabudu sanamu,
Nani hapa alikuwa na Mungu wake? Sisi tunaabudu Mungu wa Israeli, si kweli? Nani alikuwa na Mungu wake? Hakuna. Sisi tulikuwa tunaabudu Mount Kenya. Sijui mlikuwa mnaabudu wapi? Kila kabila iko na saka zake, si kweli? Hadi Mungu akajitokeza akasema, miungu hiyo yote sio Mungu, Mungu ni mimi. Alafu akaleta manabii wake, alafu akaanza kuonyesha signs and wonder. Kama Nineve ilitubu na gunia, wewe ni nani usivae gunia? Sema leo injili ni kali. Hii nayo ni kali. Leo ni kali. Kama hauna gunia, ujua Nineve itasimama na itakuhukumu siku hiyo. Wao walivaa na hawakuwa na viwete na hawakuwa na Biblia. Anasema 40 days if you don't repent, the judgment of God is coming.
ya kwamba siku 40 iwapo hamtatubu hukumu ya Bwana inakuja.
So, ati wamesema huyu ni nani? Ati anajiita Jonah. Oh, Jonah. Lakini simjui, lakini venye amesema I think ni serious. Tafuteni gunia. Wakatafuta magunia. Viwete kabla watembee. Toba yenye ilikuwa katika hii taifa ilienda wapi? It is time to return to the sackcloth.
Ni wakati wa kurejea mavazi ya gunia.
Tulale katika magunia kwa sababu tulipoteza imani. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli wapendwa? Tushapoteza, tumekuwa maboss na wakubwa. Usiponiita senior na kasirika. Wewe do you know who I am? Hujui ni nani? Sasa imefika hiyo kiwango. Na wakati ulikuja kwa ministry, hata kiatu ilikuwa inacheka hivi, si ndio? Na katroza kengine kana fani fani. Sasa unavaa suti 12,000. Unavaa dress, na kibeti mzuri, unatembea ukiwa binti wa Yesu, lakini ndani ni mapepo saba. Ai. Let us raise up our hands.
Wacha tuinue juu mikono yetu.
Just go before that 1 minute.
Nenda tu mbele za Bwana kwa dakika moja.
If you think God has spoken to you, then there you go now.
Iwapo unahisi kwamba Bwana amenena nawe, basi hapo ulipo sasa.
You don't need another examination.
Hauhitaji mtihani mwingine.
You don't need.
Hauhitaji.
You just need this one today.
Unahitaji hii tu leo.
And tell God a change of heart.
Umwambie Bwana, kubadilishwa kwa moyo.
I have lost salvation.
Nimepoteza wokovu.
I have lost faith because of the things of the world.
Nimekosa imani kwa sababu ya mambo ya dunia.
Lord, teach me, help me return to faith.
Tafadhali Bwana nisaidie kurejea kwa imani,
This heart has been totally detoxicated
kwamba moyo huu umejawa
with sin and demons.
na dhambi na sumu ya dhambi na mapepo,
Amesema mapepo saba, mapepo saba. Hebu chunguza ni ngapi iko ndani yako. Labda wewe uko na 10 na kitu. Ya hasira bado iko ndani yako. Ya chuki bado, kama bado uko na chuki bado iko pati yake. Ya usherati bado iko hapo. Hiyo pepo saba Yesu amesema. Kwa sababu ulikataa kuangalia muujiza na kutubu na kupokea imani, kupokea utakatifu, kutembea na Yesu. Maana anasema hukumu ya Mungu inakuja. Hukumu ya Mungu inakuja kwa wenye dhambi ambao wamekataa kutubu. Angalia tu ni mapepo ngapi iko ndani yako wewe. Ya kutosameheana. Ya rebellion bado iko ndani yako. Ya masengenyo. Hebu zihesabu wewe, utakuta ndani ya more than 7. Utajua kweli nilipoteza imani. I lost faith.
kwamba nilipoteza imani, nilipoteza imani.
I lost faith. Na Bwana anasema it is good to repent when you ukishajua mahali uliangukia, wewe tubu tu.
Na Bwana anasema ya kwamba ni vizuri kutubu.
Ambia Mungu, mimi ninatubu leo. Nilikuwa nadhani nimeokoka, lakini nikichunguza bado naona mapepo saba ziko. Unaanza kuzihesabu. Na usharati haitakosa hapo.
Na labda hata ya hasira, ya chuki labda iko tu hapo. Ya masengenyo sijui ni ya kwanza kiburi ndio ringleader wao hapo. Ya kiburi. Ukiambiwa kitu unakasirika. Ukikemewa sasa umeanza kunungunika. Mapepo saba zinafanya kazi na yako ni ya nane. Utapokea wokovu aje? Imani yako itabadilishwa aje? Anasema submit, jitiishe kwa Mungu kwanza, alafu katae shetani. Huwezi anza kukataa shetani kwanza. Anasema surrender to God. Angalia mpaka worship yako. Jinsi una worship siku hizi. Una worship tu mwili na damu, hauna roho wa Mungu. Unatumikia Mungu na hiyo mwili tu, mwili na matendo ya mwili. Haufungi, hauombi, haufungi. Unaenda mbinguni gani? Na Yesu anarudi. Anasema tubu dhambi zako. Repent your sin. Repent. The cripples wanatembea. Umeona na macho na bado hujasikia kitu ndani ya moyo wako. Bado umeona tu ni overseer anahubiri leo. Haijaguza moyo wako. Bwana ako na jengine ya kukuongelesha bado. Hivyo kama unasikia hii, Bwana na jengine ya kukuongelesha. Wewe ona tu wewe uko sawa. Benda utubu kwa neno peke yake. Ambia Bwana, mimi nimesikia neno. Mimi nimekubali ni mimi. Mimi kabisa. Hata mimi nawahubiria nasema ni mimi. Mimi ndio mwenye dhambi, mimi ndio muovu. Mimi ndio sijachukua gunia ya kutubu na Nineva ilitubu. Na hawakuwa wameona viwete wakitembea. Lilai walitubu. What is wrong with us? Shida iko wapi? Hatutumikii Mungu. Kila wakati tuko na sababu, unajipeana sababu ya kutokuja katika kanisa. Sijui mzee, sijui familia, sijui kazi. Yesu anaumia kila siku akikungoja. Anasema wakati inakuja, inakuja very soon. Wakati ile huruma yake itafika mwisho. Afadhali tumrudie Mungu leo na kutubu dhambi zetu na kuambia Mungu aturehemu. Akikuangalia haoni msalaba, tunda la msalaba. Akikuangalia tu, imagine tu anaona hizo mapepo saba ndani yako. Na moja ni kiburi, inakufunga hata usitubu sasa. Kiburi ndio imeongoza hiyo kiburi. Usherati ndio hiyo ya pili. Hasira ndio hiyo. Kunungunika na kulalamikia Mungu, kusema Mungu niliacha. Mungu hajakuacha. Wewe ndio uliacha Mungu. Rudia Mungu leo. Wewe hata hauna kitu, hauna mali ya hii dunia na bado unataka kulingia Mungu. Wewe, what do you have before God? Hauna chochote hii dunia hata ikujui, hauna jina. Ambia Mungu mimi ni bure, mimi am just a dog. Mimi ni umbwa tu, chafu tu, muovu, mdhaifu kama mimi. Nahitaji neema yako. Nimeng'ang'ana na hii dhambi sana kwa muda mrefu kwa sababu nilipoteza imani. Mungu yeye ni mwaminifu. Tell God to have mercy on you. Akuhurumie. Akuhurumie tu. Hata kama ni kukuumbia moyo mwingine, kwa sababu hiyo moyo imekuwa chafu zaidi. Imekuwa mbaya. Kila wakati unarudia matapiko. Kila wakati unarudia matapiko. Ambia Bwana, Lord, create me a new heart. Niumbie tu moyo safi. Leo niumbie tu moyo safi. Niumbie moyo safi. Niumbie moyo safi. Mimi sitaki kwenda jehanamu. Ambia Mungu, mimi sitaenda jehanamu. Nimeona viwete wakitembea na macho yangu mimi. Sitaki kwenda jehanamu. Nimeteseka. Sina marafiki, sina kazi, sina ajira. Wewe ndio peke yake niko nayo, na pia mimi nimekupoteza kwa sababu ya dhambi. Leo ninatubu. Eneo unaambia Bwana nihurumie. Bwana nihurumie. Usifunge kitabu cha toba. Kuna wenye Mungu anaweza funga kitabu cha toba. Umezoea kurudi tu kwa dhambi. Umezoea tu kurudi kwa dhambi na kutubu. Kila siku unarudi kwa dhambi na kutubu. Anasema enough is enough. Badilisha moyo wako leo. Damu ya Yesu inatiririka hapa leo. Damu ya Yesu iko na nguvu, iko na uwezo, iko na mamlaka. Usiangalie wewe ni nani. Ambia Mungu, for I give myself away. I surrender to you. I surrender. Let your will be done from today. Umekuwa uking'ang'ana na mapenzi ya Mungu. Mungu anasema open your heart. Fungua moyo wako. Sikiza ujumbe. Pokea Injili. Tii Injili. Surrender to God. Imagine today Bwana akilijia kanisa, will you enter? Utaingia leo? Ama zile mapepo saba ndio zinatawala moyo wako? Tuambie Bwana tukomboe leo. Damu ya Yesu iko na nguvu sana Ya kutukomboa na hizi mapepo na mashida. Kwani laana ilitupwa tu kwenyu na mashida? Kwa nini tu shida ni kwenyu tu? Hebu jiulize, si ni Mungu ulipoteza? Leo pokea Mungu, receive the Lord today. Receive the Lord today, uone maisha yako ikibadilika leo. Haiwezi kuwa shida ni kwenyu, magonjwa ni kwenyu, laana ni kwenyu, ni kwa sababu ulikataa Mungu. Ulikataa kuamini. You refuse to believe. Amua kupokea Yesu. Injili ya leo ni yako, ilikuwa tu yako. Ndiposa Mungu alikutuma hapa. Na sasa bado hata utubu, hata bado ulilii Mungu. Umwambie Mungu akukumbuke. Hujamwambia akukumbuke. Hujamwambia Mungu akupatie nafasi nyingine. Akusamehe, akurejeshe, akurejeshe, akurejeshie roho wake. Umekuwa ukitembea bila Roho Mtakatifu. Ndiposa mapepo imepata nafasi. Ilikuta hakuna, the house is not occupied. Haina mtu. Kumbe wewe ndio ulifukuza roho wa Mungu. Ambia roho wa Mungu sasa, mimi nimeapa ya kwamba mara hii ukinirudia, ukinijaza, mimi sitakupoteza tena. Sitakuhuzunisha tena. Sitarudi kwa matapiko tena. Sitarudi kwa dunia tena. Sitarudi kwa usherati tena, kwa masengenyo tena. Kiburi itaisha. Ambia Roho wa Mungu, karibu ndani ya moyo wangu, nisaidie. Help me, Holy Spirit of God. Nisaidie, mimi ni mwanadamu mnyonge na mdhaifu. Without you I'm nothing. Without you, mwambie Bwana, bila wewe mimi si kitu, mimi ni bure. Ukiniacha leo tu, mimi nazama kesho jehanamu. That's why mapepo imeingia ndani yako. Ambia Bwana, sasa nikomboe. Nikomboe na damu yako. Deliver me, deliver me now. Deliver me. Deliver me. I cannot deliver myself. Deliver me by your blood. Deliver me by your spirit, oh God. Deliver me, King of God. I want to see the kingdom of God. And the Messiah is coming. He said, if you cannot see the cripples walking, then you are not born again. If you don't believe, then you will not enter. You will not enter the kingdom of God. Hautaingia. Lakini Bwana ni wa rehema. He wants to come and heal you. Anataka kuja kukuponya, lakini hiyo moyo lazima abadilishe kwanza. Asema moyo wa toba, wa kuvunjika. Hiyo ndio moyo ambaye atakaa ndani yake. Moyo wa kama mtoto, moyo wa kuona makosa yako, si moyo wa kiburi. Usijione. Jehanamu ni mbali, ni siku mingi. Jehanamu ni miaka mingi, lakini uzima wa milele, nasema the wages of sin is death. Ina hukumu ya dhambi ni mauti, lakini kipaji cha Mungu ni uhai na uzima wa milele. Tuchague uzima wa milele leo. Tuchague Yesu, tuchague msalaba. Everybody just repent. Hii ni toba tu. Ukiambia Bwana nihurumie, na natubu sana. Natubu dhambi za familia yetu, mahali tulikosea mababu zetu, wazazi wetu, madhabahu ambao tuliinua, uchawi ambao tulifanya, uovu ambao tulifanya. Tumeteseka kwa muda. Leo I bring up repentance. Wewe tubu kwa niaba ya familia yenu. Ukiangalia your brother hana mbele wala nyuma, wa sister zako, wazazi, kwenyu hakuna mtu ako na mbele wala nyuma. Wewe ndio tu tumaini na bado uko kwa dhambi. Uko na mapepo saba. Ambia Bwana, mimi leo sitoki hapa. I need your deliverance. Nahitaji uguzo wako, nahitaji mkono wako, nahitaji damu ya Yesu. Sitoki hapa ng'o. Sitalia milele. Nikomboe. Deliver me, Lord, release me from the bondage. Nitoe kwa magonjwa. Hadi lini utakuwa kwa magonjwa na damu ya Yesu inatiririka? Hata leo kuna healing service jioni. Ambia Bwana nikumbuke leo in the healing service. Bwana anakuja saa 11 kutangaza uponyaji kutoka Italy. Je, Bwana atakutembelea? Atakuta moyo wako uko namna gani? Tell God, I purify my heart. Ninatubu dhambi za moyo wangu. Mimi ninatubu dhambi, natubu sana. Tubu hizo tu dhambi unazijua vizuri. Ambia Bwana nikumbuke leo. Nanyenyekea, I come before you. I come before you with a lot of repentance, Lord. Mwambie Baba nanyenyekea na kutubu. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwovu. Mimi sistahili hata kuishi kuona leo. Nisamehe, mimi sijatubu, mimi sijavaa gunia, lakini ukinihurumia nitavaa gunia, nitatubu, nikomboe familia zetu, nikomboe jamii yangu, nikomboe watoto wangu, nikomboe mzee wangu. Umekuwa kwa ministry, mzee wako ako nje.
Wewe ndio umesababisha asiingie. Wewe hujavaa gunia kwa niaba yake. Wewe hujavaa gunia. Mzee wako wako nje huko na washerati huko. Na wewe uko hapa ndani ukiingia mbinguni na watoto wako wako nje. Wewe ndio hujavaa gunia na kutubu kwa niaba yao. Na kuambia Bwana nikumbuke na watoto wangu. Mimi kama mama nikumbuke na familia yangu. Nikumbuke mimi na wazazi wangu wasiende jehanamu. Baba nikumbuke. Ukiambia Baba ninatubu leo, nashusha kiburi changu, nashusha majivuno yangu. Mimi ni mwovu, mimi ni msherati, mimi ni mbaya. Kila wakati mimi ndio nimenungunika mbele zako. Mwambie Baba nikuhurumie. Mwambie Baba nihurumie leo, nihurumie. Tell God to have mercy. Mwambie tu akuhurumie leo. Mwambie Baba leo ninatubu, leo natubu na I repent. Natubu sana. Kuna dhambi ambazo hata hukumbuki. Lakini ukitubu Bwana ataweza kukukumbusha. Akwambia hii ndio ulifanya na hii ndio imefanya nisikubariki, nisikuondolee magonjwa na laana. Ambia Baba nikumbushe, nikumbushe makosa yangu na uovu wangu. Natamani nikuwe mtakatifu sana mbele zako tena. Maombi yako iliisha. Ai, toba yetu siku hizi imekuwa dry, hakuna toba. Toba yetu imekauka. Imekauka, hakuna toba. Hakuna kilio cha wamama, walikausha macho zao. Na wazazi na watoto wao wanazama kwa dhambi, na wazee wao kwa pombe, wazee wao kwa usherati, na macho yao imekauka. Imekauka tu, imekauka. Na Mungu anasikiza, anangojea tu ulie, arejeshe mzee wako, arejeshe hiyo familia, akurejeshee moyo safi, akuondolee laana, akuondolee usherati, akuondolee tamaa ya ngono, akuondolee uovu. Ambia Bwana nikumbuke siku ya leo. Naja mbele zako, nihurumie Yesu. Nakubali leo. Sema Bwana nimekubali leo. Nimetawala maisha yangu kwa muda mrefu, lakini leo natubu. Nakupa maisha yangu na vyote niko navyo. Unihurumie Yesu, katika jina kuu la Yesu. Sitaki kwenda jehanamu. Jamani, usiende jehanamu. Jehanamu ni kubaya, kumejaa moto. Hakuna mwangaza, hakuna chakula huko, hakuna maji. Na uliona viwete na hukuachana hiyo dhambi. Mwambie Baba, ila laana imenimaliza. Lakini leo uishe nguvu zangu, uishe wokovu wangu, niokoe, niweke huru. Sijakutumikia leo na hapa narudi kukutumikia vyema. Nimecheza na wokovu wangu, nimecheza na ibada yako, nimecheza na wokovu. Ninatubu siku ya leo. Just tell God you repent today. Just humble before him. In the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu.
Maisha ya maisha ya
Kimbia tu hapa.
There's something you want to repent before God. Just love me about only 2 minutes.
Kuna jambo ambalo unataka kutubu mbele za Bwana, kimbia tu kwa dakika 2.
Don't go home with sin.
Usiende nyumbani na dhambi.
Upendavyo Bwana Yesu. If you are there and you feel that moyo wako hauna amani
Iwapo uko pale na unahisi kana kwamba moyo wako hauna amani, ama kuna jambo ambalo unataka kutubu mbele za Bwana, kimbia tu hapa
na bado kuna jambo nataka kutubu mbele za Bwana, just land here and repent before the altar of God.
na utubu mbele ya madhabahu za Bwana.
Maisha yangu. Don't go home the same.
Usiende nyumbani sawia.
If God has spoken to you and you are there and you have something to repent,
Iwapo Mungu amenena nawe na uko pale na una jambo la kutubu, kimbia tu hapa
just land here and cry to God in 1 minute if you are there.
na umulilie Bwana kwa dakika moja iwapo uko pale.
Maisha yangu Bwana, maisha yangu Bwana, wewe Baba natubu leo. Kutubu ni bure bila malipo. Kumpokea Yesu ni bure, ili damu ya Yesu ikuoshe, lakini kwenda jehanamu ni gharama. Bwana natubu leo, Yesu tubu leo Yahweh, wewe Yesu nisamehe, Yesu unifanye wewe ona kurudia. You can raise up, we just raise up now. We want to pray.
Inukeni tu, tunataka kuomba.
Simama na miguu yako.
Simama juu miguuni pako.
Kurudia Yesu, wewe Bwana unirejeshe, nirejeshe, unirejeshe Yahweh, Raise up your hands now
Inua juu mikono yako sasa,
before we finish with the word of prayer.
kabla tumalize kwa neno la maombi.
Raise up your hands and close your eyes.
Inua juu mikono yako kisha funga macho yako.
In the mighty name of Jesus. Everywhere, if you want to receive him,
Kila mahali iwapo unataka kumpokea,
this prayer can change your life,
hili laweza kubadilisha maisha yako, laweza kubadilisha hatima yako katika jina kuu la Yesu.
can change your destiny. In the mighty name of Jesus. Wale ambao wanataka kupokea Yesu, tuseme Bwana Yesu, siku ya leo ninatubu dhambi zangu, dhambi za moyo wangu, mawazo yangu, mwili wangu, maisha yangu yote. Nimeishi kwa dhambi na tamaa ya dhambi na uovu. Bwana Yesu, ninatubu. Tafadhali nisamehe Yesu, uliyeangikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, naomba unisamehe. Dhambi za kurudi nyuma, naomba unisamehe. Nakupa moyo wangu na vyote nilivyo navyo, ili Bwana unitakase. Ondoa kiburi ndani yangu. Natamani kunyenyekea, natamani kutubu. Nibariki na moyo wa toba, nitubu dhambi zangu, nivae gunia, nitubu dhambi zangu, nioshwe na damu yako. Siku ya leo ninakupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nimeamua kuachana na dhambi. E Mungu nisaidie. Bwana Yesu, nakuomba unikumbuke kwa kitabu chako cha Mwana Kondoo siku ya unyakuzi wa kanisa. Ninatubu leo na kukurudia Yesu ndani ya moyo wangu. Katika jina kuu la Yesu nimeokoka na kuamini. Amen. Let us clap to Jesus.
Wacha tupige Yesu makofi.
Let us pray.
Wacha tuombe.
Raising up our hands once again.
Tukiinua juu mikono yetu mara tena.
Father God, in the mighty name of Jesus, as we have received you here,
Baba Mungu, katika jina kuu la Yesu, jinsi ambavyo tumekupokea hapa,
these are your innocent sheep of Christ.
hawa ni kondoo wako wa Kristo wasio na hatia, wanampenda Yesu, wanamsubiri Yesu,
They love Jesus. They are waiting for Jesus. They have come in your sanctuary
wamekuja hekaluni mwako
with heavy burdens, some with sicknesses, some with troubles of this life.
wakiwa na mizigo mizito, baadhi yao wakiwa na magonjwa, wengine wakiwa na shida za maisha haya, lakini wamekutana na neno la Mungu.
But they have met the word of God. You have spoken with them.
Umezungumza nao,
You have spoken the words of Jesus.
umenena maneno ya Yesu.
Allow the word of God to grow in them.
Ruhusu neno la Mungu likakue ndani mwao, likawakomboe na kuwaweka huru mahali ambapo hakukuwepo na amani.
Deliver them. Set them free. Where there was no peace, you are the Prince of Peace.
Wewe ndiwe kuhani wa amani, mfalme wa amani, Emanueli, Mungu uliye nasi.
Emmanuel, God with us. Where there was no solution,
Mahali ambapo hapakuwa na suluhisho,
you are the answer of every problem.
wewe ndiwe jawabu la kila shida.
Meet them at the point of their needs.
Kukutana nao katika wakati mahitaji yao, iwe ni karo, iwe kodi, kazi, wakitafuta chakula,
Whether it is school fees, rent, job, looking for food. But above all, may they find Jesus.
lakini zaidi ya yote wacha wakapate Yesu, wakapate imani, wakaiamini Injili kwamba hii ndiyo njia,
May they find faith. May they believe the gospel, that this is the way, and that they may repent their sin.
na kwamba wakapate kutubu dhambi zao, maana hukumu inakuja, Masihi waja.
Because judgment is coming. The Messiah, you are coming. Help us know the gravity of this announcement
Tusaidie tukajua uzito wa tangazo hili
and obey the decree of this announcement.
na kutii amri ya tangazo hili.
Today we humble before your courts.
Leo hii Nyenyekea uweponi mwako na tunatubu jinsi ambavyo tumekuwa wa kutojali, tukikutumikia pasipo kujali na hiari zetu wenyewe na kiburi chetu na majivuno yetu.
And we repent how we have been careless, serving you in carelessness, with our self-will, with our pride and our ego. Today we choose to humble, to seek you, to love you, and to worship you.
Leo tunachagua kunyenyekea, kukutafuta wewe, kukupenda na kukuabudu wewe.
Thank you for the service of today.
Asante kwa ajili ya ibada ya leo.
Thank you for the avalanche of the visitors that you have brought in the house of God.
Asante kwa utele wa wageni ambao umewaleta katika nyumba ya Bwana.
Lord, we want to appreciate you with a mighty hand grab offering unto you, Lord.
Bwana, tunataka kukushukuru kwa sadaka ya makofi kwako wewe.
How we pray that you have, as you have ministered to them,
Jinsi gani tunaomba kwamba jinsi ambavyo umewahudumia,
may you continue ministering to them as they go into their houses,
wacha ukaendelee kuhudumu nao hata wanapoenda kwa nyumba zao,
where the Spirit of God will lead them,
mahali ambapo Roho wa Mungu atawaongoza,
speak to them and convince them the urgency of returning to the cross and the blood
akanene nao na kuwasawishi udharura wa kurejea kwa msalaba na damu na kuleta toba.
and bring repentance. Lord, because they have come, may you send them with your blessings.
Bwana, kwa sababu wamekuja, wacha ukawatume na baraka zako,
There's the blessings that comes from your hand,
baraka ambazo zinatoka mkononi mwako, si kutoka kwa mikono ya mwanadamu.
not from human hands. May those blessings overtake them.
Wacha hizo baraka zikawafurikie mahali ambapo palikuwa na ukosefu, utawatwalia.
Where there was lack, you will provide. You are Jehovah Jireh.
Wewe ni Yehova Jireh.
Where there was sickness, you will heal them.
Mahali ambapo kulikuwa na magonjwa, utawaponya,
Because today there is a healing service.
kwa sababu leo kuna ibada ya uponyaji, na hii ni nyumba ya watumishi wako, mahali ambapo viwete wanatembea.
And this is the house of your servants, where the cripples are walking. We cannot live in shame again.
Hatuwezi kuishi katika aibu tena.
Where there was curse, because of the blood of Jesus, no more curse.
Mahali ambapo kulikuwa na laana, kwa sababu ya damu ya Yesu hakuna laana tena.
These people are blessed.
Hawa watu wamebarikiwa.
May you now renounce curse and may you now remove curse and decree blessings.
Wacha sasa ukaondoe laana na kutangaza baraka.
Where you had promised and decreed
Mahali ambapo umetangaza na kuamrisha ya kwamba hautawasamehe kwa sababu ya dhambi ya damu, wasamehe watu hawa wote, au sisi sote hapa, ili kwamba tukapokee rehema toka kwako.
that you shall not forgive them because of the blood, may you forgive all of these people, all of us here, that we may receive mercy from you. Where we have bruised your heart,
Mahali ambapo tumehuzunisha moyo wako,
forgive us. Find in your heart to forgive us, Lord.
pata moyoni mwako mahali pa kutusamehe, na sasa tufunze utakatifu na hofu ya Mungu,
And now teach us holiness, the fear of God, and that we may prepare our hearts
na kwamba ukapate kuandaa mioyo yetu kupitia toba.
through repentance. Help us love repentance, because the Messiah is coming.
Tusaidie kupenda utoba, kwa sababu Masihi waja.
Father, we give you all the glory and honor, forever they belong to you.
Twakupa utukufu wote na heshima milele ni zako.
As we go home, under your protection and blessings, preserve them, Lord, sustain them, and bring revival to their houses.
Tunapoenenda nyumbani chini ya ulinzi wako na baraka zako, wahifadhi Bwana, uwahifadhi na ukaleta uvuvio katika nyumba zao, na wacha amani ya Mungu ikatawale wanapoendelea kutubu.
And let the peace of God reign as they continue repenting. We thank you and bless your name.
Twakushukuru na kulibariki jina lako milele.
Forever we are grateful, Lord.
Tunashukuru Bwana, katika jina kuu sana la Yesu tunaomba na kushukuru.
In the mighty name of Jesus, we pray and we give thanks. Amen.